Game zote ambazo Simba amezicheza hivi karibuni, yawezekana strikers kwenye dakika 90 anaweza akakosa goli mbili tu, lakini nafasi zinatengenezwa kwa uchache sana. Yaani huoni ule mfululizo wa kutengeneza nafasi kiasi kwamba ukasema mbona zinatengenezwa nafasi almost tano lakini mshambuliaji hafungi. Kwa hiyo hilo ndio tatizo la kwanza. Yawezekana sasa hivi tunamzungumza Steve Mukwala hatoshi kwenye plan za mwalimu, lakini tujiulize Steve Mukwala tangu game ya kwanza mpaka sasa hivi ni nafasi ngapi ambazo unasema hii ni clear cut chance Steve Mukwala amekosa? Binafsi huwa anatembea na falsafa moja. Hamna mchezaji anayesahau kucheza mpira kwa mwaka mmoja au kwa nusu msimu. Huu Steve Mukwala tunayemzungumza hapa, misimu miwili iliyopita amefunga goli 25. Msimu uliopita alikuwa na goli 11 kama sio 14, na msimu uliopita ndio alikuwa na hiyo namba.
Msimu uliopita 14, msimu wa nyuma 11 akiwa na Kotoko.
Yes, 11. Yes.
Kwenye michezo kama 60 hivi, 64, 65.
Yeah. Ukiangalia hii range ya kufunga, si kwamba Steve Mukwala alikuwa ni striker ambaye mlala hoi au alikuwa ni striker wa kawaida. Ni range ambayo unasema yes, wastani mzuri kwa idadi ya mechi alizocheza. Funga mechi 60, goli 25 ni wastani wa goli moja kwenye kila baada ya michezo miwili. Huu ni wastani wa mshambuliaji ambao unasema decent striker. Sasa amekuja Simba, amekaa almost wiki 4 ndani ya kikosi, kelele zinatoka kwamba timu haina mshambuliaji. Yawezekana zinatokana na kwamba Simba anahitaji labda kila games awe na scoring range nzuri, labda goli 3, goli 4, lakini turudi kwenye playing style ya Simba. Je, wanatengeneza hizo nafasi za kusema kwamba lazima wafunge hizo goli 4 au goli ngapi? Yawezekana akaja Leonel Ateba akawa hata ana profile nzuri, akawa ni striker na fit description ya mwalimu, lakini nafasi zisipotengenezwa, huyu Leonel Ateba naye tutaona afai, atatolewa, ataleta striker mwingine. Nafasi huyo naye hazitatengenezwa, ataondolewa huyu, ataletwa striker mwingine. Tatizo la kwanza la Simba ni utengenezaji wa nafasi, na utengenezaji wa nafasi si kwamba utaingia kwenye msimu mara ya kwanza na hapo hapo utakuwa tayari brilliant kwenye kila kitu. Tukiangalia so far kwenye haya mashindano, kitu ambacho unaweza ukawapa congratulations Simba, tangu ukiwa kwenye pre-season kuna eneo ambalo wamefanikiwa kulitengeneza ambalo ndio eneo muhimu kwenye timu. Simba ametengeneza eneo lake la defense. Wastani wa yeye kufungwa kwenye michezo imepungua. Simba ameenda game dhidi ya Yanga karuhusu goli moja, game dhidi ya Coastal hajaruhusu goli, game dhidi ya Red Arrows hajaruhusu, dhidi ya APR hajaruhusu goli. Alifungwa goli na kwenye mechi ya pre-season alifungwa sijui goli moja kwenye pre-season yake ile kwenye ile 2-1.
Ile 2-1. Alitanguliwa ile.
Yes, alitanguliwa akaja akapiga comeback. Kwa hiyo ana range ya kufungwa goli 3 kwenye almost mechi 7. Hii ni wastani mzuri kwa timu yoyote ile. Ukija kwenye eneo la katikati bado lipo kwenye phase ya matengenezo. Huwezi ukatengeneza timu yote kwa wiki 3 au wiki 4. Simba anahitaji muda wa kutengeneza timu. Phase ya kwanza eneo la defense unawapatiki. Unakuja phase ya pili ambayo hapa sasa utahitaji vitu viwili. Kwanza unahitaji muunganiko wa wachezaji, pili unahitaji quality ya wachezaji. Tuje kwenye quality. Quality ipo ndani ya kikosi. Una Jean Charles Ahoua, sijui una Deborah Mavambo, una Augustine Okejepha, una kina Steve Mukwala. Hii tayari ni kikosi ambacho unasema yes, kuna wachezaji huko. Sasa hao wachezaji watengenezewe system itakayowaruhusu wao kutengeneza nafasi.
Kwa hiyo wana Simba kwa sasa wao unawapa neno gani kabla ya kwenda mapumziko? Wawe wavumilivu au wamtegemee kocha zaidi kufanya changes?
Kwenye football kuna vitu ambavyo nishawahi kuvisema hapa. Tunaishi kwenye principles za T3. Things take time, vitu huchukua muda. Yaani huwezi ukafanya kila kitu. Hii sio kama sijui ni kupika. Kuna kauli inasemaga Meja, sio kama kupika, unaweka chumvi hapa hapa, sasa hivi mchongo ushakolea, unalamba yeye imetiki.
Mchongo umekolea.
Hivi vitu vinachukua muda. Wana Simba hivi sasa wanatakiwa wachukue muda, waendelee kuishi kwenye kasi ambayo timu yao ipo taratibu. Baada ya hapo hii timu itajipata na mwisho wa siku tutaanza kuiona Simba ambayo inacheza kwenye ile standard ambayo watu wanaitaka. So far kuna mabadiliko yanaonekana kwenye kikosi. Unaenda unacheza dhidi ya Simba, ile aggression ya Simba unaiona, wana muda mwingi wao wana mpira, wana possess kwa muda mrefu. Kilicho miss ni kitu kidogo tu, utengenezaji wa nafasi, na hii inatokana na coordination ama muunganiko. Ukipatikana huu, Simba atatengeneza hizo nafasi, then baada ya hapo sasa ndio tutakuwa tuna room ya kujaji ma striker kwamba aha, nafasi zinatengenezwa, oye wazee mbona mfungi? Lakini so far nafasi hazitengenezwi, then unaenda kumlaumu mshambuliaji, mbona haufungi? Atafunga wapi? Afungie kutoka katikati.
Yes bwana, Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP, si ndio?
Yes, MVP.
Na mtu ambaye tulisema kuja kuchukua nafasi ya Chama, kuja kuziba pale kwenye namba 10. Nimeona pia naye yupo kwenye judgment, kwenye creativity, kwenye mchezaji ambaye Samu anavyogusa Simba inahitaji kuwa wabunifu zaidi, ni eneo ambalo anacheza na watu tunaendelea kumtazama namna gani ambavyo anaweza kutoa huduma katika eneo hilo. Bwana, nikwambie tu hakuna raha kama kuwa mshindi. Na mara zote unapokuwa mshindi kila mtu anakuwa anakutamani na unakuwa special sana. Na ndio maana huku bwana kwenye mtandao super wa Vodacom tunakwambia kila mtu ni mshindi kwenye jackpot, au tunasema kwenye hii kampeni yetu ya ni balaa. Kila mtu Ni mshindi kwenye ni balaa.